Kutoka kisiwani Zanzibar tupo na Tofa Boy ambaye ni msanii ambaye anafanya poa sana kwenye nyimbo za kiasili, yani pwani klasika kwenye majukwaa makubwa visiwani Zanzibar. Leo kwa mara ya kwanza tumepiga naye story kwenye Refresh akituchana kwa nini amechagua kuimba mziki wa aina hiyo.
Mziki ni sawa na pori, ni sawa na chaka kubwa ambalo mna vitu vingi. Kama tuseme ndani ya pori unaweza kukuta mapera, unaweza kukuta machungwa, unaweza kukuta nazi. Ni wajibu wako au ni maamuzi yako kuingia katika hilo chaka kuchagua ni kitu gani ambacho unataka kutoka nacho. Kwa sababu watu wengi tumekuwa tukiangalia staili moja ambayo mtu anaingia anatoa, mtu labda anakuja na pera na librand lile pera, watu wanajua kuna pera tu, lakini ndani ya ule msitu ambao ni mziki mna vitu vingi ambazo unaweza ukachukua na ukatoka nacho ukakibrand na watu wakakipenda. Ndio kama mimi nimejaribu kutoka na staili yangu ambayo ni kidogo nitakuwa ni ngumu kuielewa, lakini ni wengi sasa wameanza kuielewa na kupenda. Maana napenda kufanya mziki ambao mtu unaweza kusikiliza mziki hata mbele ya mzazi wako, mbele ya mkwe wako, popote pale unaweza kusikiliza mashairi ukasema yes. Ndio kitu ambacho nadili sana na katika mashairi.
Umebarikiwa mzee wangu.
Nashukuru, asante sana.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao nimeenda YouTube, nimeangalia na nimesikiliza kazi zako. Una content, una kitu wewe.
Asante, nafurahi kusikia hivyo. Asante sana.
Mziki wako ni mziki wa aina gani unaoimba?
Nafanya staili 4 za music. Nafanya pwani classical, nafanya mcharu beat, nafanya force reggae, pia nafanya afrobeat.
Na huu wimbo ambao tunautazama sasa hivi na
Huu ni pwani classical. Pwani classical ndio jina lake wimbo huu. Yaani style hii ya music ambayo nafanya.
asiyekujua sasa leo anakuona Refresh Wasafi TV na namna ambavyo umebeba ujumbe mzito. Unaishi wapi, unajishughulisha na nini, na huu mziki mpaka sasa una muda gani toka umeanza kuufanya?
Mimi naitwa Chris, jina la sanaa Tofa Boy. Ni mzaliwa wa Zanzibar, ni mjanja wa Zanzibar, nimekulia Zanzibar, nimesoma Zanzibar na shughuli zote ni Zanzibar. Kila kitu nachokea Zanzibar kabisa.
Una muda gani kwenye mziki?
Ni muda sasa ni kama miaka 6 kwa 7 tena, kama miaka 7 na kwenye hii dunia anajiona yupo sawa zaidi ya mwenzake, wallahi tutaumia. Kila mwanadamu kwenye hii dunia anajiona na haki zaidi ya mwenzake, wallahi tutaumia. We mzinifu wasaliti ndoa yako, ila wamsema yule eti anavuta bange ya kwako umeyakalia.
Also ametuchana kuhusu walimwengu wanaosema mziki wa Zanzibar nao haufanyi vizuri Tanzania bara, tofauti na zamani ilivyokuwa.
Unajua mziki kwanza hauna mwenyewe. Sio kama labda mziki wa Zanzibar umejitenga au labda wasanii wa Zanzibar labda hawajui au wana staili yao. Hapana, mziki hauna mwenyewe. Inategemea na ni moods gani wa ule wimbo unaosikia, upo katika mood gani na wewe mwenyewe ambao unasikiliza. Kama upo katika hasira labda, inategemea na mood na sehemu, mazingira pia. Na kuhusu muziki wa Zanzibar kwenda, nafikiri ni pia ni promotion tuseme, labda ni support zile kusupport kazi na pia jinsi ya uandishi na staili mtu anaweza kama nilivyosema muziki ni chaka kubwa sana ambalo lina vitu vingi sana. Tuseme labda watu vitu vimefanana. Mtu amefanya kitu hichi na mimi nataka nifanye hichi, mtu amefanya kitu hichi na mimi nafanya kitu hichi. Kwa hiyo unakuta pia inachukua muda mtu anaposikia wewe, anapomsikia yule, anapomsikia yule, ni kitu kile kile. Kwa hiyo inakuwa mtu hata kama utasema utapeleka kitu, unakuwa hamna tofauti ya msanii ambaye wadaa, hamna tofauti na msanii yule, hamna tofauti. Ndio maana nikasema ni vizuri mtu kutafuta kitu chake mwenyewe, kwa sababu mziki una vitu vingi sana, mziki una engo nyingi, ni kuchagua tu mwenyewe na kustiki na kitu chako ukatoka kama wewe.
Kwa mantikio nataka kuniambia Zanzibar hakuna msanii mwenye kitu chake, wote wana vitu copy kutoka kwa wasanii wengine kutoka labda Dar es Salaam na duniani. Unataka kuniambia hivyo?
Hapana, sijamaanisha hivyo.
Na ndio maana wamefeli, sio? Kwa sababu hawana chao wenyewe.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Sijamaanisha hivyo kabisa.
Ni timing tunaona, na kila kitu kina wakati wake labda.
Wasanii wa Zanzibar wanakuangalia, lakini
Ni timing. Ni timing kwa sababu hata mimi mwenyewe umesema haukuwa unanifahamu mpaka nimefika hapa ndio tumejuana mimi na wewe. Unajua mziki sio kitu chepesi kwa sababu kila mmoja anataka kutoka kwa namna yake. Kila mmoja. Na ukizingatia inataka uweke nguvu sana, na pia inatakiwa kuwa na uwezo na kujitoa pia. Kwa sababu mimi mpaka kufika hapa sio rahisi. Haikuwa rahisi, na mziki unajua ni kama miaka 7 na mimi nipo nasota na mziki. Mpaka nimekufikia wewe, tupo hapa tunafanya, haikuwa rahisi pia. Kwa hiyo ni kujitoa, na kila kitu kina wakati na timing zake. Lakini wanafanya vizuri, wasanii wa Zanzibar ni wazuri, wanafanya vizuri, naangalia kazi. Ni kujitoa, tuna kutafuta connection pia. Ila leo wajikumbizia kwako, wajiona upo sawa, wajisabia haki, wallahi tutaumia. Washindilia rushwa kwa kutetea kesi ya uongo. Hivi ukifa leo tajibu nini huu wimbo wa kuzindua?